Tabia ya mtu. Mavazi yanawakilisha tabia. Ukitaka kumjua mtu ni muhuni, angalia alivyovaa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa ni mzinzi mzinzi hawezi kuvaa nguo akafunika mwili. Hapana. Lazima avae aonyeshe angalau sehemu sehemu, tumbo kidogo, miguu, akinama fupi. Kwa hiyo mavazi yanawakilisha tabia aliyo nayo mtu. Mtu akikuona ulivyovaa anajua tabia yako. Bila hata muhuni utakuta anavaa kisuruali kimebana, unasema don't touch.
Kama ya chini.
Kamatia chini. Namna hiyo atavaa kisuruali kimebana, yani inaelezea ndani mwake ana tabia ya uhuni bila kumuuliza. Kwa hiyo huna haja ya kumhojihoji utake kujua mtu alivyo. Angalia tu alivyovaa utamjua. Haleluya. Utamjua tu tabia yake. Utaona anavyopenda, nguo gani anapenda, mavazi ya aina gani. Na leo ndio maana tunagusia juu ya mavazi ili kanisa tuweze kuelewana, tukajue mavazi yanamtambulisha mtu, mavazi ni tabia ya mtu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie kusudio la mavazi ni nini. Kama hujajua kusudio la mavazi utakuwa unapata shida sana. Lakini kusudio la mavazi ni kuficha uchi basi. Sema kuficha uchi. Sema kuficha uchi. Tunaona kwenye Mwanzo, ile Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7, wanadamu walipotenda dhambi walijiona aibu, wakashona majani wakavaa ili kuficha nini? Lakini hata hivyo Mungu mwenyewe akaona majani hayatatosheleza, Mungu akawafanyia vazi la ngozi. Angalia Mwanzo, twende Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7. Ningeomba msomaji mmoja asome ili tuende kasi kidogo, muda ni mfupi, natakiwa nitumie dakika 45.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Ili somo nataka tuende nalo vizuri ili uwe na nafasi ya kuuliza swali hata moja.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7, Biblia inasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajikusanyia, wakajifanyia nguo.
Ndio. Kwa unaona mavazi ni kuficha nini? Kusudio la mavazi ni kuficha uchi. Hata Mungu mwenyewe akawafanyia ngozi. Tusome mstari wa ngapi? Wa 21. 3:21. Mwanzo sura 3 mstari wa 21. Mungu mwenyewe akawafanyia mavazi ya ngozi. Aliona haya majani yakikauka kauka wanabaki bado atabaki uchi, akaona bora wafanyie na ngozi kabisa.
21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Asante. Kwa hiyo tunaona kusudio la mavazi ni nini? Ni kuficha uchi. Huenda ana mabadiliko kama alivyosema mavazi ni tabia. Huenda ana tabia fulani, na tabia kwa kweli inawakilisha mavazi, utaona anavaa namna hiyo. Na ni kuipenda tu dunia. Yohana 1, Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, tunaona watu wanavaa kwa sababu wanaipenda dunia, wanataka kufanana na watu wa dunia.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Asante. Kwa hiyo unaona watu wanavaa kwa sababu wanaipenda nini? Dunia. Watu wanavaa kwa sababu wanaiga duniani, wanaona wana wa dunia walivyo. Waraka wa 4, wa Yakobo 4:4. Waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari wa 4 anasema kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo uvaaji wa sasa hivi watu wanaiga duniani, wanaona watu wa dunia wanavyovaa, kumbe wa dunia wanavyovaa wana maana yao. Haleluya, na makusudi na malengo yao.
Waraka
Hebu nimalize. Kwa hiyo ukiona mitindo mingi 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 imekusudi. Haleluya. Lakini ni amri ya Mungu mwanamume asivae. Tena ni machukizo mwanamume kuvaa Suruali. Tusome Kumbukumbu 22 mstari wa 5, tusome wote. Kumbukumbu 22 mstari wa 5, tusome wote. Kwa sababu na wengine naona hata wapendwa wengine naona suruali hata siku tunasali na niambia navaa suruali baba, mbu wanauma sana hapa. Vaa socks. Usivae suruali. Tusome wote, 1, 2, 3.
Mwanamke asivae mavazi.
Wewe unasoma mwenyewe kwa kuwa na maiki. Waache wenzako tusome wote. Wangapi wamepaona? Umeshapaona au Biblia tunasahau? Rejea hii na Biblia ndio ujifunze, na Biblia yako utatia alama ili ukisimama kwa nini ulivyo, uambie mimi niko hivi nilivyo kwa sababu ni Mungu amesema niwe hivi nilivyo. Haya. 22:5 Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5. 1, 2, 3.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake.
Kumbe ukivaa suruali unafanya machukizo kwa Mungu. Wanaume wengine wanatinga vitenge.